Lengo kubwa la kuja hapa, ukitoa mbali kufanya hamasa ili kuanzisha kwa tawi hili, lengo kubwa la kuja hapa ni kualika wana Ardhi University katika mchezo wa tarehe 29 ya mwezi wa tatu, kwa maana ya Ijumaa ijayo. Ndugu zanguni wana Ardhi University, tuna mchezo mgumu tarehe 29, tuna mchezo mkubwa tarehe 29, tuna kibarua kizito kweli kweli, lakini tukiungana kwa pamoja, tukashikamana kwa pamoja, wana Simba, tarehe 29 tunakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, na historia yenyewe ni ya kwenda kumtoa Al Ahly. Na ili liwezekano hilo, ndiyo maana tunapita katika matawi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba, na tuko hapa Ardhi University kwa ajili ya kuzungumza nanyi wanasimba na kuambia ya kwamba tarehe 29 acha masomo yote, huwezi kufeli, tukutane Benjamin Mkapa. Au usipoenda darasani siku moja utafeli? Labda uwe mnazo na mpaka mtu umechagua kuwa Simba, maana yake wewe ni mtu sawa sawa. Hata ukose mwezi mzima, ukiingia kwenye mtihani unanyoosha tu. Hiyo ndio maana ya kuwa Simba Sports Club. Lakini muingie darasani wanangu. Ingieni darasani. Someni, tunakuja kuwategemea baadaye. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimefurahi mwenyekiti hapa amesema tayari mmeshaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja uwanjani siku hiyo. Tayari kosta moja imepatikana, tupo katika harakati ya kujaza kosta ya pili. Tupate kosta tatu kutoka Ardhi University, na hilo linawezekana sana. Kosta tatu ni watu kama 50 hivi, ambapo nikitazama hawa ambao wako hapa na wengine ambao wako darasani, wanawezekana kabisa kupata watu 50 mpaka watu 60 kuja Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mechi hii tunahitaji nguvu ya kila mwanasimba. Nahitaji nguvu ya mwanasimba aliyopo chuoni, nahitaji nguvu ya mwanasimba aliyopo sokoni, nguvu ya mwanasimba kutoka kila eneo kuja kuisapoti Simba yake. Tuna mchezo mgumu dhidi ya bingwa mtetezi, lakini wana Ardhi University pamoja na matawi mengine tukishikamana kwa pamoja tunakwenda kumtoa Al Ahly. Wewe ni mwanafunzi hapa chuoni, lakini tunakwambia kwamba una thamani sawa na mwanasimba yoyote duniani na una nguvu kubwa sawa na mwanasimba yoyote yule. Kwa hiyo usijichukulie kupoa kama mimi ni just mwanafunzi tu nasoma. Wewe ni mwanasimba na nguvu yako inahitajika tarehe 29 kuisaidia Simba yetu kwenda nusu fainali. Na harakati za wewe kuwa Simba hazitaanza baada ya kumaliza masomo, zinaanza muda huu ambapo unajitambua, sababu umeshatimiza umri wa miaka 18, maana yake una haki na wajibu wa kuanza kuisaidia Simba hivi sasa na kuipigania Simba hivi sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ardhi University, tupambane kwa pamoja kuhakikisha kwamba Simba yetu tunaipeleka nusu fainali. Na mimi kila nikiangalia kutoka hapa Ardhi University naiona Simba iko nusu fainali. Sioni yeyote wa kutuzuia Simba Sports Club. Tumeshapata uzoefu mkubwa kwenye hatua ya robo fainali, tumeshajifunza mengi, yani kama ni kusap tumesha sap sana. Sasa tumepata uzoefu wa kutosha, tunakwenda kubutua, twende zetu hatua ya nusu fainali. Na mtu timamu hawezi kusapu mara nyingi namna hiyo. Ya kwanza, ya pili umeshajifunza, unakwenda unagudua, unakwenda hatua inayofuata. Kwa ndugu zanguni wana Ardhi University, tambua ya kwamba una nguvu kubwa na mchango mkubwa wa kuipeleka Simba yako nusu fainali. Na uzuri mechi ni saa 3 kamili usiku, na nimeona ratiba ya tangazo lenu kwamba gari itaondoka hapa saa 1 usiku.
Saa 10 jioni kuwepa foleni. Maana yake ni kwamba mmeshamaliza masomo yote, hakunaga masomo ya saa 10, si ndio bwana? Na Ijumaa ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo hata yule ambaye ametumwa na kijiji aje asome akaikomboe familia yake, Ijumaa hakuna masomo. Ijumaa tukutane Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tayari mmeshakula boom lenu, mko sawa sawa hapo. Nimeona wengi mna simu kalikali mpya, yaani mmejaa, si ndio bwana eh? Sasa katika boom yako uliokopeshwa utakuja kulipa baadaye. Katika boom yako uliokopeshwa toa shilingi 5,000 tukutane Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika. Siku hizi mnapewa shilingi ngapi bwana? Kwa 600,000. Sisi tulikuwa tunapewa 315,000 kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo mnakuwa 600,000, ni double. Kwa hiyo kwenye 600,000 yako toa 6,000, 5,000 ya tiketi, 1,000 ya kadi, tukutane Benjamin Mkapa. Na kuna watu hawajawahi kufika Benjamin Mkapa. Mtu ametoka zake mkoani huko, amefika hapa Ardhi University, akitoka hapa anakwenda Survey, akitoka hapa anakwenda Ubungo. Yaani wewe umeng'ang'ana tu humu chuoni miaka yote. Huu ndio safari yako ya mtoko. Toka na wenzio twende Benjamin Mkapa, ukaione dunia mpya, ukaione Tanzania nzuri, ukaione Simba Sport, urefresh mind kidogo. Wewe tangu umewasili chuoni hapa, wakati umekuja kutoka Njombe mpaka leo hujawahi kusafiri hata siku moja, hujawahi kutoka hata siku moja. Haiwezekani.
Simba! Simba! Nafurahi amfurahi.
Wanangu wa Njombe mmemind? Sisi mimi wakati nasoma Morogoro Msamvu pale, yaani tumeingia mwezi wa kwanza, kuna mtu anakaaga chuoni tu humo kama dean of students, yaani hata kutoka pale Morogoro kwenda mjini hajawahi kutoka. Imagine mtu anasoma tu anasoma tu anasoma tu anasoma. Haiwezekani, hakunaga masomo ya hivyo ndugu zanguni. Lazima upate muda wa kupumzika, lazima upate muda wa kurefresh, lazima upate muda wa kuenjoy, lazima upate muda wa kukaa pamoja na wenzio. Na sehemu pekee ya kukufanya wewe ukaburudika, ukafanya wewe ukarefresh mind ni tarehe 29 pale Benjamin Mkapa. Unakwenda kuiona Simba inatafuta nusu fainali, unasahau mambo yote ya ardhi, unazaliwa upya. Ukirudi hapa Jumanne baada ya Pasaka, wewe ni mwanafunzi wa viwango vya hali ya juu mno.